Juzi si umenikopa milioni 3? Sasa leo umenirushia 7,000, inapunguza vipi deni ndugu yangu hapa? Ngoja kwanza naongea na ndugu yangu nitakwambia.
Kwa haya mna sifa nyinyi.
Sio haya. Nimemkopa kweli. Sasa mimi nakushauri kama ndugu yangu. Sawa? Kila mwanamke ana sifa zake. Kila mwanamke ana nyota zake. Kila mwanamke ana hulka yake. Sawa? Usije ukaingia kwenye matatizo.
Hizo story tuachane nazo. Nasikia umeenda Bukoba kwenu. Vipi huko? Ndizi. Ehe.
Nimeenda Bukoba bwana ndugu yangu.
Viongozi wametengeneza ule mkoa.
Mji umekuwa.
Mji umekuwa eh?
Tuachane na hayo mzee wangu. Wewe bwana umeamua kuoa mke wa pili, si ndio? Mimi nakushauri kama ndugu yako. Huyo mke wa pili ukitaka kuoa wewe oa. Lakini kumbuka wanawake wanakuja na neema zao, wanawake wanakuja na mikosi yao. Ukija ukachizika, mimi usinitafute. Usije ukapata mke ana mikosi ndugu yangu, mtaji wote ukaisha matofali ukawachiza, usije ukakosa mpaka hela kununulia nguo ndugu yangu. Mimi nakushauri. Na unaweza ukashangaa wewe mwanamke anayekuja akatengeneza bifu na mke wa kwanza, wakaleta ugomvi pale, kutakuwa na maelewano, akalogwa mke wa kwanza akafa au akanipenda mimi, sijui utachukua hatua gani.
Na ndio maana wewe mpaka umri huu ulipofikia miaka 34 bado hujaoa. Mtu akikuangalia na kukusikiliza vizuri, anajua labda pengine na wewe umeoa una mke ndani. Kumbe unafanya tu kuwachezea watoto wa watu kwa sababu ya upuuzi puuzi wako.
Nisikilize, wewe unaenda kazini? Acha nikupeleke. Umeanza kutukana.
Mimi nakujua, achaga mambo mengine ya kuacha.
Sio nakujua. Utashuka kwenye gari langu.
Kama hawezi kukuelewa unachokizungumza, pengine mlevi ndo ana ushauri mzuri kuliko mtu aliyekuwa mzima. Ah, niambie
Yaani nakwambia Chumvi, mimi mwenzio nimechanganyikiwa. Nikajua labda kuchanganyikiwa kwangu mwanangu na wewe nitakwambia swala uchanganyikiwa, unapenda pombe kuliko hata ugali. Chumvi nyingi hivi mwenzio nimechanganyikiwa, shemeji yako anaoa tena.
shemeji yangu Kamugisha anaoa tena?
Kuna nani mwingine zaidi akamugisha?
Ah, labda nilijua huyu mabwana zake Cheusi Mangala, labda anataka kuolewa Cheusi Mangala.
Kuna siku kakuletea mwanamume hapa cha Mangala nyumbani.
Mimi nawajua mashemeji zangu. Mama, kama Kamugisha anaoa kwani kuna baya gani?
Mwanangu, sikia nikwambie. Mimi mwenzio baba nilikuwa namtegemea kama mnavyomtegemea nyinyi. Wewe mwenyewe unajua nione mamako hivi nilivyo, namtegemea yeye. Chakula chenu nyinyi nyumbani tunamtegemea yeye. Leo shemeji yako wanaoa tena, dadako atakuwa mtu aina gani?
Mama, sikiliza. Hata kama yeye akioa tena, kwa roho aliyokuwa nayo shemeji yangu Kamugisha, hawezi kutufanyia roho ya mfukunyuku, atatusaidia tu. Umeelewa? Ondoa pressure. Wacha wawane. We mama, wacha wawane.
Chumvi akili una. Nilikuwa najua yeye ninayoongea, jinsi nilivyoumia mimi na nyinyi wanangu wote mtaumia. Dada yako mwenyewe huyo Mariamu ana nini? Wewe mwenyewe una nini? Zaidi ya yule tunamtegemea Sheila, mwanamume wake ndo tunamtegemea. Yeye ndo kila kitu nakwambia kila siku, mwanangu badilika sasa umeshakuwa mtu mzima. Wewe ndo ninayekutegemea, umekuwa mkubwa nyumbani kwangu na wewe ndio kila kitu. Leo wewe asubuhi pombe, mchana pombe, usiku pombe. Shemeji yako anataka kuoa tena, na kuomba ushauri, unaniambia mambo yasiyokuwa na maana. Hivi una akili mtoto wewe kweli? Yaani mimi nakwambia masuala ya maana, wao wameng'ang'ania tu. Wacha waoane. Sasa wakishaoana wewe unapata faida gani?
Mimi mama na akili. Wewe nisikilize, wache wawane na maisha yao. Wazungu wanasema impossible nothing is not something is. Jitahidi kama huwezi kukimbia mbio. Wewe nao.
Pumbavu kabisa. Najua umeshalewa, huna hata akili moja hapo ulipo. Nenda kalale, niache na safari zangu mimi. Mjinga wewe.
Wacha wawane. Nasema wacha wawane. Wewe kama umekasirika mama, tafuta wewe uolewe basi na wewe Kamugisha mkwe wa kuoe. Au mimi ningekuwa mwanamke ningeolewa tu hata mara tatu. Mama, achana na maisha hayo. Sikia, ona mama. Ona, wacha wawane. Ona kiuno mama, ona kiuno. Mama. Ono, ala zungumza mtu anakuwa mwenyewe kwa hiari yake. Wewe una maisha.
Tuwe na somo kubwa kwa Mariamu kwa sababu tabia yake tunaijua wenyewe. Tabia yake tunaijua. Mjomba wangu Mariamu. Mariamu, huyu aliyekuja kutoa barua, mnafahamiana kweli? Mnafahamiana fika kabisa?
Kusema kweli, mimi bwana alileta barua hata simjui.
Wewe sengine anaweza akawa ngele huyo.
Ngele muoaji yule sasa.
Basi kama sio ngele atakuwa gilibati. Hebu
We nini kwani?
Hebu kelele bwana wewe. Sisi tuna mambo ya maana hapa. Ah.
namkumbusha tu dada yangu jamani.
Sasa kumbe inafikia wakati Mariamu, inafikia wakati una kundi la wanaume mpaka hujui nani mwenye lengo na wewe, si ndivyo? Tena wewe na kaka yako mnajadili kabisa, ni ujinga tu mnajadili.
Mjomba, ngoja kwani nijaribu kuzungumzia hili jambo. Ushanaelewa vizuri eh? Yaani kitu ambacho nyinyi hamkijui.
Hiyo barua kwanza, kitu cha kwanza. Hata swala la kusubiri mpaka kwenye mashangazi, sijui upande wa baba, sijui tunajichelesha yenyewe. Bora tuifungue hiyo barua kwa sababu tuko wachache. Mwelewa hiyo siri, tuko wachache. Tunagawana kama inatokea 50,000. Mwekundu kila wewe mjomba, mwekundu kila huyu hapa, mimi kila mwekundu, huyu mwenyewe akapigwa 20 kwa sababu ndo muolewaji, anachukua 20,000 yake. Ima anisubiri mimi mwenzako. Kule ba tukalewe, tukapata hata vibia viwili vitatu. Sasa ningepata 10,000 nimekosa nini yanko?
Kelele bwana. Yaani sisi hapa tunaongea mambo ya maana, wewe unakuleta mambo yako ya pombe. Hivi una akili kweli wewe? Alafu wewe tangu upo hapa nyumbani mpaka leo upo tu, hujapata barua, hujapata nini. Mbele ya mjomba wako unaenda kuongea sijui mwanamume gani. Ujisikii vibaya kweli wewe? Hakupita hata shaira mwenzio tangu ameolewa mpaka leo ametulia kwenye ndoa yake. Mwanangu, umepata mwanamume, olewa, utadanga mpaka lini?
Kama hiyo barua nyewe someni, hiyo hela ifanywe mgao kama ilivyosema kakangu hapa, na mimi kama kuolewa nikaolewa na mimi nitoe nuksi.
Yani ni hivi na usitishike kwa chochote. Yaani wewe olewa, utakapoolewa usichelewe ndani ya wiki moja dai talaka yako, kwa sababu kwanza tutakuwa tunatunzwa vitu vingi. Wewe ukishatunzwa tunachukua vile vitu baada ya kuachika unarudi zako nyumbani, alafu vitu vyote tunaviuza, tunakwenda kukesha baa. Pale baa pale tukienda pale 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 nini wanapaita kitambaa cheupe. Tunalewa we, turudi hapa tunachana kata senya talaka.
Wewe nitakupiga makofi, nitakutandika makofi. Dada, ujinga ambao wanauleta hawa watoto. Ikiwa siku nyingine utaniita tujadili kuhusu familia hii, ninaweza nikafanya kitu kibaya alafu wewe unichukie. Huyu anashabikiana dada yake kabisa, wanaongea ujinga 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 kabisa. Mariam, Mariam, wewe utaolewa. Tena ukiolewa uende ukatulie kwenye ndoa, sio kesho na kesho kutwa unarudi hapa pakukaa hakuna. Yaani hautapata nafasi yoyote ya kukaa hapa, nitakufukuza kama mbwa. Mbavu. Hakuna pa kukaa, usitegemee utaenda utarudi kirahisi tu.
Hii ita na kazi ya macho na videvu yake kama kwao. Tuni mama mdogo tu, mama mdogo mjomba, shobo kibao tu.
Keleleni bwana.
Mariam, nikuambie kitu kimoja mjomba wangu.
Jamani.
Yaani ukitaka utaolewa, usipotaka utaolewa. Yaani hiyo utaolewa.
Kunywa mke wangu bwana. Mi nadhani leo ni siku njema sana kwako mke wangu, na ni siku ambayo nadhani kuna vitu vingi ambavyo nilikuahidi, lakini kabla ya kuja hapa nilitaka nikufanyie surprise. Huyu anaitwa Kai, ni msanii wa Bongo Flava. Mi nadhani mke wangu una hobi sana na nyimbo za Bongo Flava, unapenda sana, lakini tofauti na hilo ungependa kusikia mziki wa live, mtu aimbe kuliko ule ambao unakuwa unausikia kwenye redio. Na mimi nikaona kwa sababu mke wangu anapenda hichi kitu, ni vizuri nimfanyie anachokipenda, kwa sababu yeye kuna vitu ambavyo mimi navipenda na wewe unavipenda pia. Kwa hiyo kwa siku ya leo nimekukutanisha na wewe bwana mkubwa, atakupa burudani live bila chenga, ufurahi na uenjoy. Ningekuwa na uwezo mkubwa ningekuletea Diamond au Alikiba, lakini na huyu ni mwimbaji mzuri tu. Kai, huyu ni mke wangu anaitwa Sheila.
Ndio.
Sasa Mr. Kai, mimi nadhani tusiende mbali sana. Nataka kidogo unipe radha, vionjo vionjo, mwimbie mke wangu aweze kufurahia kwa siku hii ya leo.
Okay. Mikwako chali msumeno kwa mbao sijali nitakwangua chali kaniroga kwa huba viudi na maua kanipa vya mbali Zanzibari Tanga nimetulia hatari yendo kaishika namba saniombe nini nisipewe kuku mtete kanichwa kwa ufuta hata maumivu yapungue.
Kijana uko vizuri sana. Lakini ningeomba uongezee kitu kingine pia hapo.
Okay.
Maana leo ni special kwa mke wangu.
Penzi likankolea nilimpa kila kitu hadi moyo nkamwachia, kisha likanogea kazama kabisa nishindwe kuogelea, Sikuwapita njia, niliweka kambi ni dhahiri litia nia, yani kumbe akuridhia, japo niliahidi vyovyote kumpigania, na umenipa maumivu yanoma sana, hivi ni nani wa kuntibu? Kusema mimvivu, maana yapo mengi hadi nashikwa na aibu. Umeniumiza ukaribu, bibi ameondoka pasipo na sababu, sabuna ni tabu, mimi nilidhani angekuwa mjarabu.
Safi sana kijana. Uko vizuri sana kaka.
Nashukuru.
Mimi mke wangu nadhani umeenjoy. Kitu kikubwa tu tutaendelea kujumuika pamoja. Lakini jambo ambalo nilikuwa nalitaka kwako pia kijana, mimi ningeomba nikupeleke studio uweze kuimba nyimbo kuhusu mke wangu.
Usijali brother. Ni wewe tu muda wako kutenga muda. Mistari ipo.
Hata leo tukimaliza hapa tunaingia studio kijana.
Basi tufanye hivyo brother.
Haina shida. Wote kwa pamoja, cheers. Naona vituko wewe.
Yani sio mimi, hata wewe mwenyewe nikikaa na wewe shemeji yangu najisikia faraja sana. Kiukweli shemeji yangu wewe ni shemeji bora. Yaani mpaka nafikia kipindi naanza kumuonea wivu dada yangu. Yaani natamani kama kimfano ingetokea siku mimi ningekuwa mwanamke, alafu dada yangu angekuwa mwanaume, basi lazima mimi wewe ndo ningekuwa mkeo. Nishafikia kwenye mawazo kama hayo. Kwa sababu unanisaidia vitu vingi sana sana.
Hivyo usijali bwana. Ujue binadamu sisi ni ndugu. Ushanielewa? Tukitoa masuala ya ushemeji, kumsaidia mtu sio mpaka labda awe na kitu au akupe kitu chochote, kwa sababu duniani tunapita bwana.
Kweli. Shemeji yangu mimi nina jambo bwana, nataka unisaidie. Mimi kwa dada mmoja kaniletea shobo, nikampiga chini akavimba juu.
Una maana gani?
Nimempa ujauzito.
Hongera sana bwana.
Kwa sasa hivi ana ujauzito wangu. Mimi sasa hivi naitwa Baba Kijacho.
Okay.
Ehe. Na huyo dada akanipenda sana sana sana, nikasema kaniletea shobo, kwani nimwache? Chakula kimekuja kabisa hapa karibu na mdomo wangu. Nikakipigilia mbali.
Sio mwanafunzi lakini?
Sio mwanafunzi. Ni dada mmoja maisha amempiga, alisoma akadharau shule. Unajua kuna dada wengine wakifika shuleni kule wanajisahau, badala ya kuvaa sketi ndefu wanavaa sketi fupi. Kazi yao kuonesha maumbo. Kwa hiyo sasa fika kipindi wanaonyesha maumbo, wanakuja wanafeli wanakaa uswahilini. Sasa hivi wanauza miguu ya kuku na kacholi. Kwa hiyo kwa fadhila ya kwangu mimi kuona namfadhili vipi huyu kiumbe ni kumuoa. Sasa nina wazo kuu hapa ninavyokuambia, nataka nimuoe awe mke wangu wa halali. Pengine nimempa ujauzito wakati tupo nje ya ndoa, lakini nataka mtoto wangu azaliwe ndani ya ndoa. Kwa hiyo nikakaa nikaskuti, nikapata jibu moja kwamba siwezi nikamiliki ndoa aliyakuwa pango pakavu tia maji mchuzi sijui wali ulainike. Yaani kwamba sina chochote. Umeelewa? Nikasema shemeji yangu huyu ni msaada tosha, ananisaidia vitu vingi. Naweza nikamfuata nikambemba bemba. Umeona bwana? Nikajaribu kumwambia bwana shemeji, nisaidie 500,000 nianze kufanya biashara ili mke wangu nitakapokuwa nimemuoa awe ana uwezo mkubwa wa kula vizuri na kula bila kuombaomba.
Okay. Bwana, hongera pia, nikupe hongera nyingine. Na hilo jambo la kuoa kiukweli ni jambo kubwa sana. Umeelewa? Lakini kwa asilimia kubwa vijana wengi wanafeli kwenye swala zima la kuoa kwa sababu ya kukurupuka. Ndoa sio ya kuikurupukia bwana. Kwa sababu kumtunza mwanamke sio kitu kidogo pia.
Kabisa kabisa yani.
Wewe shemeji yangu, toka nikujue sijawahi kuona unafanya kazi.
Yani kazi sio kama sitaki. Ila kazi muda mwingine unapata kazi ya kubeba zege rafiki yangu pale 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 posta. Unabeba zege kalai kama 25 au 24, alafu kwa kutwa unalipa shilingi 4,000. Mpaka wiki ukipiga mahesabu ukitoa ukata hela ya kula, kuna hela ya kunywa chai asubuhi, kuna hela ya mchana chakula, unajikuta wewe kwa wiki unapokea 18,000. Kazi gani sasa hiyo?
Ndo wanaume sasa. Ndo maana umezaliwa mwanaume. Kwa sababu mimi sio kana kwamba labda mimi nimesoma. Mimi sijasoma ujue. Unasikia shemeji? Sijasoma. Kusoma kwangu sijui nilishia darasa la 4, lakini kupambana kwa sababu mimi nimebeba zege unayosemea wewe. Zege. Lakini unaweza ukawa unapata shilingi 1000 hiyo ukaiwekea malengo mazuri tu, ukafikia hatua ambayo ni kubwa sana. Ujue kumake.
Samahani shemeji. Hebu mikono yako. Acha uongo wangu. Mkono umeka soft namna hiyo, mkono kama vile sijui mkono wa nini. Mkono kama umeshika mayai. Wewe mtu akibeba zege anakuwa na nakozi humu sugu.
Hii si hela, nishapata hela sasa hivi ndio maana nako zimeisha. Haya, shemeji umeniambia hilo swala.
Je, vipi kuhusu pombe, umeacha?
Ah, pombe inawezekana kuachika. Kama mtu ulikuwa una uwezo wa kuacha ziwa la mama yako, sembuse pombe. Yaani ziwa la mama yako unaweza ukalinyonya wewe ukata ngoja niachane nalo. Sasa umeacha ziwa la mama yako, sasa hivi nanyonya vitu vingine, mfano kama juice, maembe yaliyoiva. Umeelewa vizuri? Sasa inashindikana vipi kuacha pombe? Kwa hiyo mimi pombe naweza nikaacha pale tu nitakapopata msingi na kufanya biashara zangu, wakati huo nikiwa na mke wangu. Nitakuwa na uwezo wa kusimama vizuri na ndoa yangu, yani sinywi pombe tena. Sijui kanielewa uongo wangu hapo, sijui nitakuwa nimejidanganya. Umenielewa shemeji?
Okay. Mimi nimezungumzia hivyo shemeji kwa sababu ujue mimi nina heshima hapa mtaani. Umeelewa, nina watu wengi ambao wananiheshimu na watu wengi wanajua kwamba wewe ni shemeji yangu. Lakini kuna tukio ambalo umelipiga juzi hapa, baba, umewazimisha watu. Yaani ile tukio umepiga tukio la kilevi kweli kweli. Wewe bwana mkubwa, juzi umejisahau ndugu yangu, umetoka huko umelewa, ueleweki. Hicho kichwa umekidondosha kwenye mtaro, ili bungubungu umeliacha juu. Kidogo huu mtaa una vijana hawana ustaarabu. Sasa sijui hilo lilionaje wewe?
Ah, watajisumbua tu.
Nini?
Watajisumbua.
Kivipi yani?
Ah, yani mimi nishakuwa sugu.
Umezoea?
Ah, yani ni sugu ni mwimbaji.
Ah, basi sawa, mimi naomba tu tuachane na hayo bwana shemeji. Kwa sababu umefanya kitu ambacho ni cha muhimu, na binadamu hapa duniani tunapitia stage tatu. Ya kwanza kuna kuzaliwa, ya pili kuoa, ya tatu kufa.
Ah, ila nimependa sentence yako. Kuna ile kuzaliwa, kuna kuoa na kufa.
Kuoa?
Sasa kuzaliwa mimi nishazaliwa, mbona unajua kabisa nimezaliwa na ndio maana naishi. Lakini kuoa bado. Kwa hiyo nikishakuja kuoa, nitakuja kufa, ndo kitu cha mwisho. Na naamini kabisa kwa roho yangu hapa mtandao watu wanaponipenda, nikifa mimi peponi.
Basi sawa, mimi nadhani hilo limeisha bwana.
Lakini shemeji usijisaulishe. Vipi hiyo 500,000 utanipa?
Ah, hiyo 500,000 mimi nakupa, ngoja tucheki ndani ya siku 3 nitakupa hiyo.
Basi sawa. Yaani kama vile niseme jambo langu la mwanzo shemeji, yaani mimi kama ningelikuwa demu, ah, mbona ningekuwa danga wa mkeo.
Ah, hebu acha mambo yako bwana, dada yako anakusikia huko.
Sasa dada atanionea mimi wivu jamani. Wakati mimi damu moja toka nitoke. Hawezi kunionea wivu.
Ambalo liko tofauti.
Sasa hivyo mume wangu, kama kukupenda na kupenda tena nakupenda sana, na pia ukimya wangu haumaanishi kwamba sijakubaliana na wewe kuongeza mke wa pili, na hata kama nikisema nisikubalie, sasa si utazini ko mimi nimeona tu, yani sina namna, nimeamua tu kukubalia kwa moyo mweupe kabisa, na nakupenda na nitazidi kukupenda, wala usijali kuhusu mimi.
Naelewa hilo. Lakini issue inakuja vipi? Mimi labda nachukulia kwamba ukimya wako kuna kitu kibaya ambacho utakuja kunifanya. Pengine kuniwekea sumu kwenye chakula.
Hapana bwana, hayo mawazo yako tu mume wangu. Wewe mwenyewe unatambua kabisa jinsi ninavyokupenda. Kweli mimi naweza nikafanya hivyo?
Yani ukinipa shilingi 2000 na 99% kwamba kesho jioni nitakurudishia, na kama itashindikana kesho jioni, basi kesho kutwa utakuwa umeipata.
Hivi rafiki yangu chumvi nyingi, hayo maisha utabadilisha lini? Yaani wewe kila siku ni kuomba omba hela, kila siku unaomba hela. Swala la boda boda hapa nakwambia njoo babani nikupe dewaka, hutaki. Nikupe mchongo wote basi ufanye upate hela, hutaki. Hivi unategemea nini ndugu yangu?
Hi? Wewe kitu ambacho ukijui, wahenga wanasemaga ukiwa na dada ukosi shemeji. Tena shemeji huyo sio shemeji baba mlalaoi tu, maisha yake maovu. Unatakiwa utafute shemeji ambaye mwenye maisha mazuri. Mimi hapa ninavyokuambia nina shemeji yangu ambaye ana maisha mazuri. Dada yangu kile cheupe dawa nimekiozesha sasa hivi kipo katika maisha mazuri kabisa. Kwa hiyo nikitoka hapa nikienda kwa shemeji yangu, mimi kama natikisa maembe tu. Tiki tiki tiki, embe zinaanguka zote zilizoiva. Ushaelewa? Kwa hiyo mimi nimeshamseti tangu jana, nimwambia bwana shemeji, mimi nina shida ya kiasi kidogo. Akanambia bwana, ikiwezekana kati ya kesho hivi na kugea, yani kuzungumzia leo au kesho. Kwa hiyo basi kama atanipa leo ndo nimekwambia nitakurudishia 2000 yako kesho jioni. Na kama hajanipa leo basi kesho mimi nitakuwa nimepata hela. Kwa hiyo wewe niazime, mimi nitakurudishia. Umeelewa ndugu yangu si nilichokuwa namaanisha?
Hivi ameolewa dada yako ama umeolewa wewe? Kwa sababu kama asingeolewa dada yako, kwa hiyo dada yako angekuwa mdangaji na wewe ungekuwa mdangaji, si ndio?
Hi usiogope we nani? Hi usiogope we. Wewe tumia akili. Ushaelewa vizuri? Yule shemeji yangu mimi ana shida ya dunia. Shemeji yangu mwenye kipato chake, mwenye riziki, ambaye ana pesa nyingi. Mimi nikimuomba tu huwa anikatalii. Na hata kama atamwacha dada yangu, mimi nitamwozesha sehemu nyingine. Na ukizungumzia swala la kudanga, sawa tu. Mbona dada yangu ile kibonge cheusi Mangala, yeye anadanga, mimi napata riziki. Kuna watu wanadanga nao huko wanauza machipsi, kuna mwingine fundi viatu, mimi kule nikienda nakusanya kusanya tu. Nachukua pa buku, pachukua buku mbili, nachukua vichipsi, nachukua vimishikaki, nikisema viatu vyangu vimekatika nakwenda kwa shemeji yangu fundi viatu, nashona. Kwa hiyo hata kama angekuwa mdangaji bado ningepata kipato kwa sababu nina dada. Wewe hapo ulipo hauna dada, hauna shangazi, uko meni alone. Yaani unachonishangazaga zaidi kwenye familia yako, wewe ndo peke yako umezaliwa mtoto wa kiume. Kazi kufuga ndevu baada ya kufuga kuku. Hebu niazime 2000 bwana.
Safi sana, lakini nikufundishe kitu katika maisha. Usimtegemee sana shemeji yako. Sawa?
Kwa nini?
Nisikilize mwanangu, wewe nenda kamdangie shemeji yako. Mimi sikupi 2000.
Basi safi. Mimi nitajua naipata vipi 2000.
Kadange mwanangu.
Baridi. Mimi na shemeji wewe.
Shemeji huyo, shemeji kesho akitoka kwa dada yako anahamia kwako. Shosho.
Jamani, tumekutana hapa kwa lengo moja tu. Maana yake mwanzo wakati barua imekuja wote tuliumiza vichwa. Tukajua kwamba anayetaka kuolewa ni huyu Chenga, huyu Kiberiti. Lakini Kwa sababu baada ya kukutana na upande wa waume sasa, tukafungua barua ile, tukaiona barua ile, tukaona kuna jina lako bwana mkubwa, tukaona na jina la binti yetu. Tukajiuliza, hili ndio lile lile jambo ambalo lilikuwa linatuumiza vichwa mwanzo, kwa sababu mwanzo ulikuja na mada ukasema nataka kuoa tena. Binti yetu akasema nimeridhika kuongezewa mke mwingine, lakini barua imemtaja yeye, barua ina jina lako bwana mkubwa. Hata kule wale waume zetu wale kiumeni kwao hawa wakasema kwenye swala hilo rudini tena mkakae kikao, labda huyu mtu amekosea, au huyu mtu anataka kuoa na mdogo wake, au huyu mtu hichi kitu amekosea kinataka kende sehemu nyingine. Tukaona sawa, tukutane na wewe bwana mkubwa, utufumbulie fumbo ambalo umelifumba. Ndio maana kukuita leo hii hapa.
Samahani mjomba. Unapozungumzia wame zetu unamaanisha nini? Wakati sisi watoto wa kiume tupo hapa sema wame zetu ndo nini hiyo?
Chumvi ya kuhusu, usinivuruge sasa.
Yananihusu kama la P, nakuja kama Sister P, unakuja, nakuja, Mwanza, Mwanza, nakuuliza.
Oho, bwana mkubwa, tuende kwenye pointi sasa, tuelezee.
Naam. Asante sana. Kwanza kabisa mi kila jambo langu napenda sana kumtanguliza Mwenyezi Mungu. Mi nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha kwa siku hii ya leo. Kiukweli nimefurahi sana. Lakini kitu kingine, shemeji zangu, mama mkwe, mjomba, nampenda sana mke wangu.
Mashallah, mashallah.
Mi nadhani mara kwa mara tulipokuwa tunakutana hilo jambo nilikuwa nawaambieni. Kiukweli mke wangu amenibadilisha kwa vitu vingi sana. Kwa tabia, amenipa mipango ya kimaisha. Amenitoa sehemu moja kwenda sehemu nyingine kwa sababu ya mawazo yake. Lakini tofauti na hilo, ni mwanamke wa ajabu sana. Ashiakumsima tu, si mambo mengine siwezi kuyaongea.
Hayo tena.
Lakini ni mwanamke ambaye nampenda. Mpaka ikafikia hatua nikawa najiuliza kwamba labda pengine ile mahari ambayo niliitoa hapa nyumbani ni ndogo sana, haikustahili. Na ndio maana ikaja ile point ya kuwa naoa tena. Kwa hiyo mimi nadhani hilo ndo fumbo ambalo lilikuwa limejifunga. Na ndio maana hata mjomba nilikwambia kuoa kwangu tena hakutomdhuru mke wangu wala familia.
Yeah.
Kwa hiyo ni hivyo mama yangu.
Yaani mimi baba mkwe nilivyosikia nataka kuoa tena, kwa kweli nilichanganyikiwa. Nilikuwa najiuliza mwanangu ana makosa gani? Lakini nikimuuliza mwanangu anasema anampenda mme wangu. Nikikuuliza wewe unasema unampenda mkeo. Kwa kweli baba yangu, mimi binafsi kwa kusikia kwamba unaoa tena lakini unamuoa mwanangu, nimefurahi sana. Hata sijui nipige vigelegele jani jamani.
Unajua mjomba, ni kweli na sisi vichwa vyetu vilikuwa vinaumizwa. Kwa nini huoi? Aliyakuwa hakuna tatizo lolote. Usijui unanielewa hapo eh? Unaoa kwa nini wakati hakuna tatizo lolote? Tukaona barua inakujaje? Ni darasa hili tatizo hili. Kama sasa barua hii imekuja kwa maana halisi nataka ulinyo. Mambo yaende tena. Hatuna shaka na wewe. Hatuna shaka kabisa. Au sio? Au sio? Hatuna shaka.
Mimi nasema tu ningekuwa na uwezo mkubwa, wote ningewabeba tukaenda hata Dubai.
Hapa kidogo umenifurahisha shemeji. Kwa hiyo nitakuambia tukienda huko Dubai tunakuwa tunaziona bia za bure au bia za kununua tunanunuliwa tuko hoteli tunakuja tunalewa eh.
Kaka, unaona walivyokuwa weusi, wamefanana na marehemu bibi yao hawa.
Mama, kweli hata marehemu baba alituambia sisi tumefanana bibi na mimi sura yangu bibi kabisa unaona. Unaona?
Kawaida bwana shemeji, hamna shida. Mke wangu, mimi nadhani ulikuwa na jambo ambalo ulitaka ulizungumze mbele ya familia yetu. Kwa hiyo ni nafasi yako pia.
Ongea kitu mwanangu.
Kwanza kabisa nimefurahi sana na pia nakupenda sana mume wangu.
Nakupenda pia.
Na kuna jambo nahitaji niwaeleze ndugu zangu, ni kwamba Na ujauzito.
Ah.
Dada, kwa hiyo utakuambia unampenda sana shemeji kuliko sisi ndugu zako, si ndio?
Hapana, nawapenda wote, nawapenda, lakini nampenda sana mume wangu
kuliko mama yako.
Mimi naomba nizungumze kitu kingine jamani. Package ya kuoa tena, mama yangu mkwe, nina zawadi yako kubwa tu, lakini pia mjomba na zawadi yako. Sijawasahau hata mashemeji zangu pale.
Zawadi nono eh?
Nataka niwafungulie grocery.
Mama we.
Jamani.
We. Lete waita bia tatu na lete ya baridi sana.
Jamani.
Wewe hutaki kufa sasa hivi wala kesho wewe. Baki duniani una roho nzuri sana. Tutalewa mpaka tutatambaa mama. Kojo itaanza kwenye geti pale kojo mpaka lango la huku.
Mimi ndo nitakuwa waiter.
Mashemeji zangu. Mama mkwe, mjomba, mke wangu.
Yeah.
Nasema hivi, naoa tena.
Na sisi kwa pamoja tunasema hivi,
tunakuozesha tena.
Dubai.